Tuna haya maonesho ya wazi au unaweza kuita open museum ambayo yenyewe ina picha za matukio mbalimbali wakati wa harakati za ukombozi. Lakini pia tukiingia kwenye jengo kubwa kule tuna makumbusho ambayo yenyewe ina vifaa vilivyotumika na kamati ya ukombozi kuanzia mwaka 1963 mpaka mwaka 1994. Na tukienda juu pia ya jengo tuna maktaba ya machapisho vikiwemo vitabu mbalimbali vinavyoelezea namna mataifa yalivyoweza kujipatia uhuru, lakini na magazeti ya zamani. Na tukizunguka upande wa pili kule nyuma tuna maktaba nyingine ambayo imehifadhi hotuba za viongozi za sauti pamoja na video. Kwa hiyo sasa tutapata fursa ya kuona hivyo vitu mbalimbali, picha, vifaa vilivyotumika, machapisho, magazeti ya zamani. Huo wote sisi tunauita ni urithi wa ukombozi ambao tuliachiwa na waasisi wetu ambao walikuwa wanasaidia upatikanaji wa uhuru wa mataifa mbalimbali. Lakini kwa kwenda mbali zaidi, kituo pia kina hifadhi maeneo ya urithi wa ukombozi ambayo yalitumika kama kambi za wapigania huru. Ujue taifa letu lilisaidia wapigania huru wa mataifa mbalimbali hususan hizi nchi za kusini mwa bara Afrika. Kwa hiyo yale maeneo yale maelezo, kambi zilitumika kwa namna gani, nani walitumia, nchi gani. Kwa hiyo zile taarifa zote tumezihifadhi hapa na tutaenda kuziona pale nje. Kwa hiyo hivyo vyote ni sehemu ambavyo ya vitu ambavyo kituo pia inahifadhi. Kwa hiyo karibuni sana.
Kuna sehemu hapa nataka ugusie andaki. Lipo?
Lipo, tutaenda kuliona.
Twende.
Haya, karibuni. Hawa ndio walikuwa tunawaita ni makatibu watendaji wa kamati ya ukombozi. Kwa kitaalamu tunawaita OAU Executive Secretary, ambao waliteuliwa wote walikuwa ni Watanzania. Na waliteuliwa kwa ajili sasa ya kuratibu shughuli zote za kamati ya ukombozi kuanzia mwaka 1963 baada tu ya kuanzishwa kwa hiyo kamati mpaka mwaka 1994, ambaye wa kwanza kuhudumu katika kamati hiyo alikuwa ni Sebastian Chale. Alihudumu kwa kipindi cha muda wa miaka mitatu kuanzia 63 mpaka 66. Baadaye akaja George Magombe aliyehudumu kuanzia mwaka 1966 mpaka mwaka 1972, na aliyehudumu kwa kipindi kidogo kirefu kwa takribani miaka 22 alikuwa ni Brigadier General Hashim Mbita, ambaye alihudumu kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1964. Viongozi hawa ndio walikuwa ni viongozi wakuu ambao walikuwa wanaratibu shughuli zote za kamati, namna kuratibu mikutano, kupokea wageni, kwa sababu ili eneo lilikuwa linatembelewa sana na wale viongozi wa mstari wa mbele wapigania huru. Kwa hiyo hawa ndio ilikuwa ni jukumu lao kuweza kuhakikisha kwamba wanawapokea, wanaratibu hivyo vikao na kutoa misaada, kupokea misaada na kadhalika. Yeah. Lakini tuna hawa tunawaita True Sons of Africa, na upande wa pili tuna True Daughters of Africa. Hawa wengi wao walikuwa ni wale marais wa kwanza ambao walileta uhuru katika mataifa yao. Lakini sio tu marais, wengine walikuwa ni viongozi ambao walikuwa wanaratibu harakati za kusaidia upatikanaji wa uhuru katika mataifa yao, na wengine walikuwa ni viongozi katika vyama mbalimbali vya wapigania uhuru. Kwa hiyo wapo wengi, tutaenda kuona orodha yao pale nje. Wapo wengi zaidi ya hawa. Hawa ni wale tu ambao tumeweka kwa ajili kwamba hawa walikuwa mstari wa mbele zaidi katika kupigania uhuru wa mataifa yao, lakini wapo wengi na tutaenda kuwaona hapo nje zaidi. Lakini tukija hapa, hizi tunaziita tags ama vibao ambao viliwekwa kwa ajili ya kuonyesha uwakilishi wa wale wajumbe waliokuwa wakihudhuria vikao hapa. Tuna ukumbi wa mikutano ambao ulitumika wakati huo kuanzia mwaka 1963 mpaka 94. Kwa hiyo walikuwa wanakutana, wanajadili mipango yao ya kusaidiana kuweza kupata uhuru, lakini pia wajumbe wa mkutano huu kama ni wengi zaidi, basi kulikuwa na hoteli mojawapo hapa Dar es Salaam ambao sasa hivi inaitwa 4 by Sheraton Hotel, ipo hapa Posta. Kwa hiyo muda mwingine walikuwa wanakutana hapo. Kwa hiyo hizi nchi zote unazoziona hapa walikuwa ni sehemu ya nchi zile ambazo zilikuwa zinapigania uhuru wa mataifa yao, na walisaidiana kwa ukaribu sana, na zaidi walipata msaada wa karibu sana kutoka kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata hivi karibuni tulitembelewa na rais wa Namibia, mama yetu Dr. Netumbo Nandi-Ndaitwah. Halikadhalika tulitembelewa na rais wa Msumbiji.
Msumbiji Daniel Chapo. Kwa hiyo walifurahi kuona vitu ambavyo tayari ni alama ambazo zipo tumezihifadhi Tanzania. Kwa hiyo ni utaona kwa namna gani sasa kwamba Tanzania ina mchango mkubwa sana katika kusaidia harakati za upatikanaji wa uhuru wa mataifa mbalimbali ya Afrika. Na hizi ni picha ambazo zinaelezea matukio mbalimbali wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na viongozi wa ndani lakini pia nje ya bara la Afrika ambao wote hao walikuwa na nia moja ya kusaidia upatikanaji wa harakati za ukombozi, uhuru wa mataifa mbalimbali ya Afrika. Lakini kuna picha hapa moja, kama nilivyosema, Tanzania ilisaidia katika kutoa maeneo kwa ajili ya kambi za wapigania uhuru. Na moja ya kambi kubwa zaidi tulionayo hapa nchini ni hii kambi ya Kongwa, ipo mkoani Dodoma. Ni kambi ambayo ilikusanya wapigania uhuru kutoka mataifa nchi tano za bara la Afrika. Nchi kama vile Angola, Afrika Kusini, Zimbabwe, Namibia ni baadhi tu ya mataifa ambayo yalileta wapigania uhuru katika kambi hii. Kulikuwa ni moja ya kambi kubwa sana ambayo ilikuwa na baada ya kuondoka sasa waliacha miundombinu mingi. Hapa kuna handaki ambayo lilitumiwa na hayati Samora Machel ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama cha Frelimo na rais wa kwanza wa nchi ya Msumbiji. Lakini pia kuna majengo ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kutolea mafunzo kwa hao wapigania uhuru ambao sasa hivi yapo chini ya halmashauri ya wilaya ya Kongwa na yanatumika kwa ajili ya shule. Na hata viongozi wa Afrika hususan kutoka hizi nchi ambazo zilileta wapigania uhuru katika eneo hili ulitembelea kwa sababu ni limeshakuwa sasa kama eneo mojawapo la kivutio cha utalii. Na moja pia ya jukumu la kituo tunachokifanya ni kutangaza haya maeneo ya kihistoria kuwa sehemu ya vivutio vya utalii kama ambavyo rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akitangaza vivutio vya utalii kupitia filamu ya The Royal Tour. Lakini na sisi pia kituo tunajitahidi sasa kutangaza huu urithi, haya maeneo ya kihistoria ili jamii ya maeneo husika na wadau mbalimbali waweze kuyatembelea na waweze kufahamu historia ya maeneo hayo. Na hii pia ni moja ya kambi ambayo ilitumika sana na wapigania uhuru kutoka chama cha Frelimo kule Msumbiji. Kwa hiyo na wao walitumia kambi hii, ipo Kaole. Kwa hiyo ni moja pia ya kambi ambazo zina historia kubwa. Na kambi zingine nyingi, kuna kambi nyingine ya ipo Lindi, Farm 17, kuna kambi ilikuwa inaitwa Kihesa Mgagao ipo kule Iringa, na kambi zingine kuna eneo maarufu sana Morogoro linaitwa Mazimbu ambalo lilitumiwa na chama cha ANC kutoka Afrika Kusini, ambapo sasa hivi kuna urithi kule, kuna makaburi takriban 98 ya wapigania uhuru kutoka ANC ambao wamezikwa pale. Kwa hiyo hata viongozi wa kutoka Afrika Kusini hutembelea lile eneo kwa ajili ya kumbukumbu, lakini pia na kutoa heshima zao kwa namna mchango wa wale waasisi wa Afrika Kusini walivyojitoa katika kupigania taifa lao. Hali kadhalika ukienda Dakawa Morogoro, na penyewe kulikuwa na kambi ya wapigania uhuru kutoka Afrika Kusini, na penyewe waliacha miundombinu mingi ya majengo ambayo sasa hivi yanatumika kwa ajili ya shule, dispensary, VETA, chuo cha ualimu. Kwa hiyo utaona namna gani kwamba huu urithi ambao tumeachiwa pia unatunufaisha kama Watanzania, lakini pia kuendeleza undugu wa kihistoria na hizi nchi ambazo zilikuja hapa Tanzania na kuleta wapigania uhuru. Lakini pia tuna huu ukumbi kama ambavyo nimeshawaambia awali. Huu ukumbi pia ulitumika kwa ajili ya vikao vya mbalimbali ambavyo vilikuwa vinafanyika kipindi hicho. Na hizi furniture ni furniture ambazo ni za kuanzia miaka hiyo 1963. Kwa ambacho tulichobadilisha hapa ni cover, lakini vingine vyote ni vya kuanzia miaka hiyo.
Na ile pale project nani ile bodi pale ilikuwa vile au ni modern?
Hii ni ya sasa hivi tumeweka kwa ajili tu ya kuboresha namna ya uendeshaji wa mikutano yetu hapa, lakini kwa maana ya chumba na vitu vingine vyote ni vya kuanzia kipindi hicho.